Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako mazee itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Hii Man U inakuanga moja ama ni mbili? Juu Manchester moja inaweza kuja tuone timu inajielewa. Ingine inakuja ni tofauti. What's wrong?
Umeniuliza Manchester ni moja ama ziko mbili? Manchester ni klabu kubwa, iko na players wengi. Sasa kila player lazima acheze juu analipwa. Sasa Mr. Ronald, nikuulize, game imechezwa, tumechapwa, tumekubali. Hata tungeshinda tuko na point 42, tunaenda nayo wapi? Haya, mbele kikombe ishaenda. Hakuna kitu yenye mtu anakimbilia huko mbele. Kikombe ilishaenda, ilipeana last week. Sasa saa hii ni kumaliza tu. Sisi kitu yenye tunasema hatutaki kumaliza game. Acha wenye wajai chapa Manchester tangu wazaliwe wa enjoy for the last time. Wa enjoy. Akina Brentford walikuwa na omba tu watoe hata point moja kwa Manchester. Acha wachukue point 3. Kwani shida iko wapi? Ha?
Hey, shida iko wapi? Na kuna chana nao. Chana nao. Hey, on the other hand, leo nataka kukuuliza on behalf ya wale critics wa Manchester. Kuna wale wanasema Manchester United haiwezi sherekea wiki mzima ikaisha. Na from the look of things it seems that mna prove right. Mkishinda Thursday, Sunday mtaachilia. Mkishinda Sunday, midweek mta draw. United again.
Sasa acha nikujibu. Wanasemanga ati Manchester haiwezi sherekea in one week. Hatuwezi sherekea mara mbili. Hakuna haja kusherekea mara mbili. Hii side ingine ushajua kitu imeenda, lakini hii side ingine unaona hii kitu iko karibu. Haja gani uweke players za opponent watakuja tu kuumiza, na kuna kitu yenye unataka kugain by the end of the season. Sisi kama Manchester ama Manchester United as a club, what they need, they need a trophy, not form. Hawataki kitu ingine ati next season, next season. Kitu yenye iko hapo, logo ya kwanza, utaleta nini kwa Manchester? Ni kikombe. Sisi hatutaki pesa, pesa tulishaunda. Tunataka kabati jana matrofi. Hiyo ndio uzuri wetu na hiyo ndio furaha. Tukibeba hiyo kikombe mbele ya Arsenal, unajua hiyo timu ya Asecheza au ni bloggers. Au ni wanaenda tu juu, watu wanaenda na upepo. Kitu ingine na siwezi sahau, hao wanyonge wanasema, hao fans wanyonge wanasema hao ndio wako serious, lakini wazungu wenye wako Arsenal walishakubali matokeo. Watu walicheza midweek, walisherekea na walikuwa home, na hiyo kitu ndio wanasema wanataka masikio kubwa. Walipata? Hapana. Haya, jana kitu yenye nimerealize, hata kutaka namba 2 hawataki, wanataka namba 4. Kitu yenye naendelea, wanataka namba 4. Juu ukiangalia Man City watamaliza namba 2. Hiyo mi nakwambia venye table itaisha hapo top 5. Man City wanamaliza namba 2, Newcastle wanamaliza namba 3, hao wanyonge wakuwe tu namba 4, then sitaki kuongea vibaya, hiyo namba 5 sijui. Hey, mimi Manchester hiyo namba 13 tuko sawa. Hatuna hapo hakuna kitu yenye tutapigana na mtu, bora tuchukue kikombe. Another thing, Mr. Ronald, Manchester as a team, as a players, staff, with all honors, kitu yenye tunaangalia saa hii mbele ni hii Europa League, venye tutaingia finali. Tushajua kichwa na matako na mguu iko ndani. Kitu yenye imebaki ni hii kifua tu, inabaki tu, inaingizwa tu kidogo, tuko ndani. Sasa hakuna haja Bruno aumize, ako na kitu ya maana kucheza. Na Wednesday mi natoa tu maoni, ikiwa mbaya mbaya, kitu yenye naomba watu wa Chelsea, hii kikombe yenye mnacheza conference, jirani iko na njaa, Europe hawezi taja jina ya kikombe yoyote. Please, please watu wa Chelsea, muachie Arsenal hii conference. Penye mmefika, muachie Arsenal wabebe. At least Hao timu kabla Mungu achukulie dunia, waseme before dunia ije tulibeba kikombe.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.